Bana, leo hii mama Amini kile alichokiona anashangaa kumwona mwanae Devran pamoja bibi Aziza wamelala pale kwenye coach tena pamoja amekumbatia, na ila bibi anahamaki na kumkuta mama yake mkwambia vipi, uko sawa? Niko sawa. Ila mama mtu hataki kabisa bibi Aziza ajuliwe hali yake. Mwisho wa siku sasa mama Devran akaanza kulazimisha bibi akampikie chai, akanani analazimisha akapike chai, ila mwisho wa siku bwana mkubwa nini kilichotokea? Jambia mimi sikumbuki chochote, labda tutakuwa tumewekewa sumu. Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Mwisho wa siku akasema labda ile kawa yako ya jana ulionitengenezea, ambia basi kama nimekuwekea sumu nisamee mimi. Sasa kwa upande wa pili Firat bana alikuwa anaongea na watu pale hospitalini ambako ule bwana mdogo ambaye alimtupa gorofani. Sasa kumbe Mesut alikuwa anajaribu kumchunguza ni nani aliyehusika. Mwisho wa siku Mesut akachukua truck akaweka chini ya gari la bwana mkubwa Firat. Sasa kwa upande wa pili tukirudi huku bibie Aziza ana wasiwasi mkubwa sana kwamba mama yake na Dema ndo atakuwa amewekea sumu. Mwisho wa siku bibie akaanza kusema hebu achana naye bana, hayo mada labda atakuwa ni sisi wenyewe. Ila bibie kabisa ana wasiwasi sana na huyu mama. Mwisho wa siku yule mama anaamua sasa kujinasua kwa kusema labda sio mimi, huko anaamua kwamba sasa kama amepanic. Ila mwisho wa siku mama akaambia mama tulie, kwani wewe jana usulie ulisusa ile sheria kwa kwamba hapana, mimi si usiki amaki amaki amaki. Mwisho wa siku bwana mkubwa Dema ambaye mama, basi usipanic, tulia, acha mimi niende zangu kazini. Hasa kwa upande wa pili bibi Buki kaanza kujifanya kama ngome kaka vibaya ili aonekane kama mtu kufanya mapenzi. Alipomwona bibi Zela akasema ah, yani mambo yamekuwa taradadi. Najua bado mnafikiria kuhusu swala la ndoa ila haiwezekani. Bibi Zela alipagaa kule kuingia ndani kwa hasira. Hebu niachie jamani. Kuna nini wewe, kimekukuta nini? Umekufanya nini? Tuambie mdogo wangu. Kaka nyamaza, wewe ndio chanzo cha kila kitu. Kaanza kufukia bwana mkubwa Jemu. Fokea fokea fokea. Sasa mwisho wa siku bibi Fida akaanza kusema vitu ambavyo havina uhusiano na mwisho wa siku anambia jamani, tafadhali naombeni mnyamaze. Bibi akaondoka. Sasa tukirudi upande wa pili tunakutana bwana mkubwa Jevit. Bwana mkubwa Jevit leo hii anakula chakula cha asubuhi pamoja na familia yake. Sasa mwisho wa siku ajaribu kumwambia mdogo wake Neka asiwe na wasiwasi kuhusu ujauzito. Kitakwenda sawa, yeye ajifungue fresh, asiogope chochote. Mwisho wa siku bibi anasema nimempoteza Erika lakini nimepata kaka zangu wawili. Mwisho wa siku akaenda kuwakumbatia kaka zake wawili. Mwisho wa siku wakaenda zao sasa kazini. Kati anaenda kazini bwana mama yao akaaga wote pamoja. Sasa bwana mkubwa Jevit wakati anatoka nje akamuuliza, akakutana na bwana Yusuf, akamwambia vipi wewe na Bukiti uhusiano wenu ukoje? Akamwambia anko, mimi nachotaka nataka kumuoa tu Zela. Mwisho wa siku akamwambia mama ni Zela, basi ushapata kazi sasa hivi nachotakiwa ni kupata tu nyumba, nitakufanyia mchakato wa nyumba. Akati anazungumza kumbe Hashmit alisikia kila kitu. Hashmit alichanganyikiwa kweli, akamwambia mamake swala mwanangu kumuoa Bukiti haliwezekani, kwani bwana mkubwa Yusufu yupo serious sana na Zeliha.